Hello, naitwa Manaftaha Nachuma, mbunge wa jimbo la Mtwara mjini, jimbo mama kanda ya kusini. Naangalia Icon TV, penye nia pana njia.
Juzi tulisema mambo kadhaa kuhusu hujuma zinazoendelea kwenye uchaguzi wa udiwani kwenye kata 77 ambao unaendelea. Mashaka yetu yamethibitika sasa. Juzi tulikuwa tunaeleza mashaka na hujuma zinazofanywa kule chini. Leo tumegundua kwamba kumbe mashaka haya ni mkakati. Tulidhani ni Tunduma, tukadhani ni Iringa tu, tukadhani ni Terati, tukadhani ni Rombo. Wameamua kufanya hivyo, lakini tumegundua kwamba ni mnyororo ambao umepangwa kimkakati kwa ajili ya kuhujumu uchaguzi. Sasa nianze. Cha kwanza, katika kata ambazo tuliwekewa mapingamizi na tukawa tunapigana kukata rufaa na tukawaambia kwamba kuna maeneo mengi fomu za rufaa zimekataliwa kutolewa kwa watu wanaotaka kukata rufaa kinyume na utaratibu. Sasa leo tumethibitisha kwamba kumbe lengo lao lilikuwa kukataza fomu zile ili rufaa zinazokatwa bila kutumia fomu namba 12 zikataliwe kwamba sio rufaa halali. Na nitawapa mifano ya barua ambazo tumeshazipata. Katika kata zote hizo ambazo tulikuwa tumewekewa mapingamizi, tumeondolewa na tunatafuta kukata rufaa, tumejibiwa kwa barua na tume kata maeneo mawili tu ambayo yanakuwa na jumla ya kata 6. Eneo la kwanza ambalo tumejibiwa na barua ni eneo la Tunduma kwenye kata 5. Barua hii hapa. Ni barua mbili tu tumezipewa kati ya kata zote ambazo zilikuwa tumekata rufaa. Kwa hiyo barua ya Tunduma tunayo hapa. Alichoandika mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ambako kwanza niwakumbushe vizuri ambacho tulizungumza toka wakati uliopita. Katibu mkuu alishafanya hapa press akazungumza na nyie, na sisi juzi tulizungumza. Tuliwaambia katika kata 5 za Tunduma, Chadema tulikuwa na wagombea waliyeteuliwa na chama. Wagombea wetu walikwenda saa 4 asubuhi siku ya kwanza ya kuchukua fomu. Tukawaambia walipofika kwa msimamizi wa uchaguzi, msimamizi msaidizi akawaambia Chadema wameshachukua fomu. Wakashangaa ni Chadema gani waliochukua fomu? Akasema wameshatambulishwa na viongozi wenzenu, wameshachukua fomu. Katibu wa wilaya ambaye alikuwa awatambulishe wale wagombea udiwani, na yeye ni mgombea na ni kati ya watu waliokwenda na barua kutaka kuchukua fomu, anaambiwa wagombea wa Chadema wameshachukua fomu. Tulishawaambia haya maneno sio mapya. Narudia ili tuweze kujenga msingi wanachotaka kusema. Baada ya kutokea mkanganyiko kule Tunduma, ikabidi ofisi ya kanda ambayo ni ofisi iliyo juu ya wilaya iandike barua kutambulisha wagombea wetu. Tulishasema hili. Wakatambulisha, lakini msimamizi wa uchaguzi wa Tunduma akakataa. Sheria inataka kama ngazi za chini za mkanganyiko, ngazi ya juu inaandika kufuta barua zile za mkanganyiko ili kutambulisha vizuri. Katibu mkuu akafanya hivyo, akafuta barua ya kanda, akafuta barua hiyo inayoitwa ya viongozi wa wilaya ambao hatuwajui waliokuwa wamepeleka kule, akafuta akasema wagombea wa kwetu ni hawa, tunaomba wapewe fomu za kuomba kuteuliwa. Msimamizi kule akakataa barua ya katibu mkuu. Katibu mkuu akaenda yeye physically kwa mkurugenzi hapa. Mkurugenzi pamoja na kukaa pale muda mrefu, mkurugenzi akasema nimeshatoa maelekezo kule chini, watapewa fomu. Tuliporudi Tunduma wameendelea kufuatilia kupewa hizo fomu, hawakuzipewa. Mbunge wa Tunduma Frank Mwakajoka alipojaribu kufuatilia akakamatwa akawekwa ndani. Wagombea wawili ambao walikuwa wanatambulishwa kwa tume kuchukua fomu wakakamatwa wakawekwa ndani. Mpaka mwisho tuliwaambia na tuendelea kufuatilia, hawakupewa fomu. Wagombea wetu hawakupewa fomu. Lakini barua ya mkurugenzi hapa anasemaje? Anasema Chadema waliwekewa fomu zao pale mpaka muda wa mwisho wa kuchukua fomu, Chadema hawakujitokeza kuchukua fomu, kwa hiyo asingeweza kutolewa watu ambao hawakuchukua fomu. Yaani anachotaka kusema wakati ule tunaongea na nyie kwamba watu wetu wamekatazwa kupewa fomu, wamekataliwa kupewa fomu na tume, kwamba alikuwa na fomu za Chadema amezitenga pale. Hasemi aliwasiliana nani kusema kuna fomu amezitenga pale, lakini leo anasema fomu zilitengwa zikawasubiri, hawakwenda kuchukua fomu. Na tumekuwa tukilalamika kila siku kwake Tunduma na kwenu pia, lakini anachosema ni kwamba fomu zile zilikuwepo ila watu wetu hawakwenda kuchukua. Ndio barua anavyojibu, ndivyo anavyojibu. Tumekwenda tunamwambia uelekeze kule, hasemi watu wa Chadema walipigiwa simu kwamba njoo chukueni fomu, hawakuja. Hasemi kama alipeleka barua kwenye ofisi ya Chadema ya Tunduma kwamba akachukue fomu kwamba hakwenda kuchukua. Anachosema fomu zilikuwa zimetengwa pale ofisini kwake kwa ajili ya Chadema ila hawakwenda kuchukua. Kutaka kuhalalisha kwamba hakukuwa na wagombea waliotaka kuchukua fomu. Na kwa hiyo CCM amepita bila kupingwa. Hiyo ni ya Tunduma. Kwa unaona kabisa kwamba juhudi tulikuwa tunafanya tume hapa, tulikuwa tunatwanga maji kwenye kinu kwa sababu walikuwa wameshaelekezana. Na siku hiyo mimi nisema haiwezekani mtu wa Tunduma akakatalia fomu wakati huyu bosi wake anasema amemwelekeza. Hawezi. Lazima kuna mnyororo wa maelekezo ambao upo.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapana njia, walisema wa zamani.